Kai, Shiqo sasa.
Poa.
Ndio umetoka job?
Eh, na nimetoka job kwani?
Aki, Shiqo, kuna kitu tu nilikuwa nataka kuongea na mzee na ameenda na simu yangu. Sasa I was wondering kama unaweza nisaidia na yako kidogo.
Oh, kuna shida, kuna emergency.
Kadogo tu ka family tu problem kidogo tu.
I hope everything is okay.
Eh, iko tu sawa. Si niweke fingerprint basi.
Oh. Kila kitu iko sawa, watoto wako sawa, kila kitu.
Eh, tuko sawa tu kabisa. Ngoja ngoja kidogo.
Na simu yako iko?
Ameenda nayo.
Oh, okay.
Eh, inalia, wacha niongee na yeye. Eh, saa hii ndio unaweza shika simu. Namba yangu huwezi shika, lakini za malaya wengine unajua kushika. Mi wanaume wengine, yani nimekupigia 18 different times, 18 missed calls. Yeah? In one hour, 18 missed calls. Na wewe huwezi fikiria uliacha bibi kwa nyumba, maybe kuna shida. Hata huwezi fikiria kunipigia. Yani wewe hauwezi jiuliza ni nini inafanya mtu mzima akupigie mara mingi hivyo. Huwezi hata jiuliza kama kuna emergency kwa hiyo nyumba. Ni nini inakusumbua lakini? Eh, sasa saa hii ndio unataka kujua ni nini ilikuwa inanisumbua. Mimi sitakwambia ni nini ilikuwa inafanya nikupigie. Sasa juu unataka kujua ndo sitakwambia. Aki Shiqo, asanti.
Wewe, uko si uliniambia una simu?
Unajua, aki bwanangu ashiki simu zangu.
Nikuulize, nini mbaya na wewe?
Sasa nilikuwa nataka kujua kwa wapi, mbona ashiki simu zangu?
Umesema ameenda job 1 hour 15 missed calls, Mary. Is it really?
Sasa si ashiki simu.
Yaani bwanako ametoka kwa hao aende job, unampigia 18 missed calls ku confirm kama shika simu. Really?
Unajua saa zingine lazima uchunge mwanaume.
Wow. Umekuja hapa kama emergency kupigia bwana yako simu confirm mbona ashiki simu? Are you even okay?
Eh. Sasa sinampenda.
Kwani ni emergency? Huoni kama mtu anaweza kukuona anafanya kitu ya maana? Mary,
Kunishinda. Kuna kitu ya maana kuliko bibi kwa nyumba?
huyo bibi yako kwa hiyo nyumba nani analipa hiyo rent? Nani analipa hiyo rent? Ni bwanako, si ndio? Number 2, nini ya maana yenye haunge mtext mwambie si ange call back 18 missed calls in 1 hour. Really? Hakuna kitu umefanya. Ona bado nguo zenyu ziko kwa kamba, hata ungeanua hata uende ukakunje. Hakuna kitu ni kupigia bwanako 15 missed calls ni za nini?
Si ashiki simu.
So umempigia na simu yangu confirm mbona ashiki simu? Nimekuwa na umekaa pale nikiingia unanichungulia tu.
Ashiki simu zangu. Yaani mi lazima nimpigiange tu like 20 times ndo ashike.
Mi hata ningekuwa bwana yako by the way, Mary, singeshika simu yako. Ukitoka sahi uende job upate yako meeting ya maana yenye imefanya asishike hizo 18 missed calls. Kuna kitu kingine utamwambia?
Meeting ya 1 hour.
15 missed calls. Ni the next time nikuulize kutakuwa na emergency utapiga ngapi? Unadhani kama atakubelieve? Uko serious? That's a mobile phone and it's a personal phone, sawa? Yaani kumaanisha una invade personal space. Ha? Lakini ushajiuliza mbona 15 missed calls na ashiki?
Sasa simu mpigia lakini lazima tu zifikange huko 10 20 ndo ashike.
Na hiyo moja ndio ulimpigia haijatosha.
Siwezi call back.
Ako job. Ako job Mary. Bwana wako ametoka hapa less than 1 hour. Anafanya job. Nini wale mabibi nagging, nagging, nagging kwa simu. 15 missed calls ni za nini? Mtoto wako hospitali? Kwako inakumake hata sense?
Si ni sawa basi, ingia kwa nyumba.
Ah ah, madam, tafutanga kitu ya maana kufanya. Wacha mzee afanye job.
Lakini Shiqo, unajua ni vile mi napenda bwanangu. Sasa ni ile tu kumjulia hali.
And the next time kutakuwa na kitu serious. Yaani sasa ni emergency ya ukweli. Do you think atakuamini na hizo 15 missed calls? Kama saying nothing inafanya mpige mara 15. Na sasa tata umeharibu Mary. Umeniingiza kwa vitu sikuwa najua. Umetumia simu yangu. Sasa hata ni kama mimi na wewe tuko plan ya utoto kama hii.
Pole basi.
Kuanga serious.
Pole.
Nini wale watu insecure kwa simu saa zote? Be serious for once.
Nimesema pole.
Grow up. Ah, guys, ladies, hizi vitu zilikuja ku ease communication. Sikufanya communication sasa ndio ikuwe ngumu. Tafadhali 15 missed calls in 1 hour. Seriously? Before call mtu in 1 hour, mpigie sijui mwache 30 missed calls. Tuma hata message. Mwambie can I call you kama nikujulia hali, unaendeleaje? If hapiki hiyo nini, if akose ku reply, unaweza call. Akosa kushika simu, unaweza understand. Hata jamaa anaweza kuja hata akuexplainie alikuwa wapi or what happened. Si ati jamaa ametoka job, ametoka kwa hao ameenda job in 1 hour ushambastia simu. Madem, kuna WhatsApp, kuna SMS na pia atakucall. Mwanaume si mtoto. Tuanzie hapo. Kazi ya kuchunga watu kindly wacheni KDF. Umenisikia? Men are not dogs. Nyinyi ndio mnafanya sasa waanze kutafuta kauongo kauongo juu ya hizi masimu zenyu. Men are not dogs, but you are training them to be. Mmesikia nyinyi? Nyinyi? Nyinyi?